Nifanye kitu nitafanya.
Fanya venye utafanya.
Nifanye kitu nitafanya.
Wacha ufala eh.
Kwanza unafikiria hata mimi nakuogopa wewe.
Acha ufala bro.
Je, achana mimi, je, achana mimi.
Acha ufala, acha ufala. Tulia.
Je, achana mimi.
Tulia bana.
Mse lazima abondwe.
Relax. Hebu.
Kwa fikiri hata mimi ati ndo nakuogopa.
Mguze useless.
Ai.
Yeah, so bro nasikia. Acha tungoje hii jamaa yako. Mi kitu naweza taka.
Si jamaa yangu.
Ni jamaa yako bwana.
Rekebisha Kiswahili.
Hii ni marafiki bro. At the end of the day tunatafuta solution. Tuna try at least tuone kama hii maneno ita. Buda, we, unabisha na adabu.
We Jay, fungua hapa bana.
Unabisha na adabu, ubisha na venye unataka hivyo. Unasikia?
Fungua mlango.
Tutakosawa na wewe.
Ako wapi huyu mtu?
Ah ah. Unaingia hapa.
Ngoja, songa. Brother, habari yako?
Acha ujinga, hebu acha ujinga, hebu tulia.
Utanikalisha wewe.
Utaingia na venye unataka hapa. Hapa si kwako, tulia.
Habari yako mzee?
Nini? Rada.
Umefurahia sasa?
Nini?
Unajua?
Ni nini sasa? Kwani ah ah.
Hebu tulia bana, wewe ni mtu.
Acha ujinga.
Songa. Mambo?
Ah.
Je.
Ni nini bana eh?
Je, achana mimi.
Ulikuwa okay, unakuja kumfight yako.
Umefurahia kunikulia bibi kwanza? Eh?
Sikiza.
Ngoja, umefurahia kunikulia bibi?
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Unajua kwanza nikaa panya wewe, vitu tunakula huku takataka.
Buda, niko na
Unakula takataka yangu.
Ah ah, cheki.
ratiba gani?
Ah ah.
Ulifurahia, ulisikia iko sawa?
Ona, ona.
Acha kule tusiniguse.
Buda, nimekwambia hapa ni kwangu, ni nini sasa?
Naweza toka tu niende ukae na yeye bana.
Toka uende, kuna kubembeleza.
Nini unaniambia? Umse ni fala.
Ah, acha ufala.
Ulikulia bibi miaka 2. Kataa. Miaka 2. Wewe kichwa kiko sawa?
Hebu sikiza.
Ah, usiniguze bana, usinikaribie. Nisikize nini? Siwezi sikiza mjinga kaa wewe.
Si
Siwezi kusikiza.
Huwezi nisikiza.
ukae chini basi.
Siwezi kusikiza bana.
Huwezi nisikiza.
Siwezi kusikiza.
Ah, fanya venye utafanya hata wewe.
Nifanye kitu nitafanya.
Fanya venye utafanya.
Nifanye kitu nitafanya.
Ah ah, acha ufala eh.
Kwanza unafikiria hata mimi nakuogopa wewe.
Acha ufala bro. Acha ufala, acha ufala.
Je, achana mimi, je, achana mimi.
Tulia.
Je, achana mimi.
Tulia bana.
Mse lazima abondwe.
Relax. Hebu.
Kwa fikiri hata mimi ati ndo nakuogopa.
Niguze useless.
Ai.
Takataka mtu kazi ni kukula kula vitu si zako.
Kama zile ya bibi yako atakulia mtaani,
Usinipoint ni kama
Ah
unasikia?
ulikuwa saidia kulea.
Ai, wewe
ah, tulia, tulia.
Mtoto
huwezi niambia kitu.
Ah ah.
ulisaidia miaka ngapi kulea?
Huwezi nisikia.
Umesaidia mtoto miaka ngapi?
Bro, cheki.
Ha?
Umeniita, nimekuita hapa.
Achana mimi mzee.
Sawa, hapa ni kwangu, si kwako.
Mzee amesaidia kulea mtoto miaka ngapi?
Sawa.
Miaka ngapi?
Amekusaidia mpaka bibi, kaa chini basi tuongee.
Na usiongee ufala na yeye.
Sijaongea.
Ulikuwa naye akisaidia bibi?
Kaa chini bwana.
Usiniguze bana.
Huja watu.
Usiniguze bana.
Tutavurugana hapa, mimi nitakutoa.
Wacha tuvurugane leo.
Mimi nitakutoa hapa nje.
Hii takataka mtu hii.
Sawa.
Sasa
Fanya aje? Ingekuwa na heshima, si ati nikae chini, kae tulia.
hata iketi. Ah, mkae basi.
Tuongee kani kuongea.
Anza kuniambia. Explain.
Nikwambie nini?
Explain. Si uko unataka nisikize?
Ni explain nini?
Acha nisikize ujinga wako.
Ni explain nini? Ni explain nini?
Wacha nisikize ujinga wako.
Ah, mimi huwezi niambia kitu wewe.
Cheki, cheki mic eh.
Stupid.
Acha tuongee.
Mimi huwezi niambia kitu Islamabad.
Tulia tu.
Nonsense.
Fala. Mtu. Na usikuwa unaongea hivyo.
Si mama nakuongea hivyo. Unaingia na vurugu nini?
Usikuwa unaongeaga hivyo.
Kuna ujinga.
Umenipigia simu kuja uanze kuongea hivyo.
Gani? Gani? Nimeongea aje?
Haya.
Buda, wewe umekuwa morio wangu kutoka hiyo enzi sijui gani.
Ah, kwanza wewe si Morio.
Sikiza, sikiza.
Wewe si Morio bana.
Wacha ufala.
Kwanza sahau hiyo story yote.
Wacha ufala.
Usahau kila kitu tumekuwa na yeye.
Wacha ufala. We nikuulize, we nikuulize.
Tumetuana wapi na yeye? Unit some pamoja. Tumekuwa naye high school.
Sasa tumechapa hustle kimoja.
Tumeishi hadi moja. Job ni ile ile tu moja hii.
Buda, sikiza, sikiza.
Alafu uko hapa unikulie bibi surely.
Sikiza Buda.
Nikiwa majuu.
Ah, mzee.
Hadi natumiwa
Bro,
hadi wewe.
Ah.
Haki nakwambia wewe.
fanya venye
Wewe haki ya gani?
Cheki bro.
Haki mi nafaa nikumade.
Ona, haya sawa basi. Unaona hiyo ni
Ah.
Heri niende, heri niingie ndani msee.
unaona, hakuna haja. Hiyo yote ni ujinga.
Ah.
Tukae chini sisi ni wanaume bwana.
Msee amenikulia bibi bana.
Sawa.
Miaka ngapi?
Uko na evidence gani? Uko na evidence gani?
Mbekse.
Eh.
Nikuonyeshe picha.
Sulete. Uko na evidence gani?
Kuonyeshe picha. Kwa hiyo picha nikutumia umemwonyesha.
Sawa basi. Okay, tulia basi.
Uko na evidence gani?
Hebu
Si utulie. Si tutulie wote basi ndio tuongee.
Ah, mimi hakuna kitu mnaniambia hapa. Hata ili sasa ninge huku nimekuja kudu nini?
ona. Kuna kitu anaambiwa.
Huyu ndo morio wangu hapa hivi. Bro, sikiza, sikiza.
Mi hata usiniite bro, niite tu Gavo tu. Mi hata usiniite bro.
Ah, wacha ujinga. Mimi hakuna kitu.
My boy ni fala sana.
Unajua hizi niambia kitu.
Hakuna ni
Hata nikikuita bro, mimi naishi kwa bro wako.
mabro kulia na mabibi, si ndio?
Sikiza, walai hata kama hivyo ndio itabidi.
Wewe ni blanda sana.
Sikiza je.
Ah.
Umse tumekula naye shida. Una get? Sasa dem tu anakuja anapiga picha tu fulani hata si mimi. Hata si mimi.
Dem tu, dem tu. Haujui ni nani?
Sara, sasa Sara ni mtu wa kuongelea hapa.
So hiyo picha ilikuwa imetumwa ni ya nani?
Ah ah, wacha ujinga. Sara ni mtu wa kuongelea hapa.
Sara na wewe.
Buda, demi mwenye nimekataa anakuja kunichachishia mimi na morio wangu.
Kwanza wewe si alikuwa ni manzi wa yu. Sasa mimi nitafanya nini na niko huko?
Ai, hakuna.
Nitafanya nini niko huko majuu?
Ah.
Nitafanya nini?
Nipigiwe simu nikose kushika. Picha zianze kuja moja, mbili, tatu. Napigiwa ukiingia kwa mlango yangu. Ukiwa around my place. Mkitoka sijui ni fiti.
Sikiza. Tangu uishie tushaibonga.
Ni fiti. Huu kwanza huyu mtu unaniambia sijui ati umesaidia mtoto kwanza?
Aya, ni sawa, ni sawa.
Umesaidia mtoto? Atajua kwanza. Acha tu. Mimi nataka tu explanation tu.
Ona, ona.
Explanation gani unadai?
Msee, mbona nikulie bibi yangu?
Aje.
Ama mlikuwa mnakatiana na sikuwa naelewa.
Picha zenyewe uko sure ni mimi? Hiyo ndo swali mimi naweza kuuliza.
Wewe, umeonyesha picha?
Picha nimemuonesha. Na amesema ile inaweza kuwa Photoshop ama something.
Ndio tumefanya IT sasa ni Photoshop. Hiyo sura ni ya mbuzi ama ni yako ilikuwa hapo?
Sikiza bro.
Hiyo sura yake ikiwa hapo na hiyo mwili ni gani hiyo? Imekuwa sasa ni Photoshop, si ndio?
We niangalie, we niangalie.
Cheki vile amekonda bwana, umecheki hiyo picha? Cheki mwili. Yaani bibi bana, uni bibi bana.
According to hiyo picha venye iko,
Yaani bro tumetuana mbali alafu nikulie bibi surely.
Bro. Aje sasa.
Of all things.
Aje sasa.
Wako ama mdenga wako wale nimekuseti kwa moja kweli. Ule mwenye wako kuja last time ni maimu.
Aje sasa.
Wewe, nani? Msee. Msee tu ni msee tu.
Unakuja unanifyumia mimi sasa, aje sasa.
Oh, nilikuwa nafaa kutumia nani?
Hapa una ufala bana.
Mike ni nani? Kuna Mike wangapi wanajuana?
Una ufala sana.
Nani ndo family friend kwangu?
Si ni mimi.
Yaani inakuwa, yaani inaenda hata nikijua mashida ikipatikana hapo why utasaidia. Kumbe utoke kuendako nikienda hivi Saraza kunipigia, unajua wametoka saizi.
Ah ah, sikiza.
Nikipigia bibi yangu line iende ingie ikose kuwa. Ama nikuje kuanza kuambiwa babe, nilikuwa niko busy. Hiyo ndo kazi tu naambiwa, kumbe saa hizo ni Mike. Mike uko juu ya bibi yangu unafanyia kazi, si ndio? Yaani imekuwaga anacheka.
Wa bro.
Na unaona? Na anacheka msee. Boy yuko normal.
hakuna mtu anacheka hapa. Sawa? Hakuna mtu anacheka hapa.
So niko umechizi.
Bro.
Yaani ni kama hata sikujue ni nani.
Hata usinijue na mambo.
Ni sawa. Haya. Mmeongea saa hii. Sawa?
Muongea nini?
Gavin, kitu moja mimi nakwambia, hii hasira yako ikupeleki mahali.
Tumeongea nini bana? Wacha nikufe ni hasira. Hii.
Mimi hakuna kitu naweza niambia mimi haki.
Yaani msee,
Hakuna, hakuna.
hii miaka yote tumejuana. Tumeaso vizuri pamoja.
Buda.
Ndi penye kila mtu sasa tuko kivyetu.
Acha nikuulize, we Gavin, wacha tufanye hivi, mambo ya kukuliana bibi tuachane nayo saa hii.
Kaka mtu, mi unidishie bibi yangu.
Tujaribu kutafuta ukweli mahali huko.
Ukweli ni kwanza hata kwanza wewe si mnabongana na Sara, kwanza Sara kwa wapi?
Sikiza bro. Hiyo time yote.
Kwanza inafaa Sara confess akiwa hapa, mimi wewe yeye. Hata wife akiwa hapa hata sijui hata huyo anaitwa nini. Kwanza tukiwa hata hivyo watatu hata itakuwa iko sawa. Usikie? Ndo aseme kila kitu what she was saying, vile alikuwa ananiambia.
Unajua bro,
Picha uzuri umeona.
So Sara ndo amekwambia kila kitu. In short.
Niko majuu definitely, siwezi kuwa na guess. Kwani nikakaa hivi nikajideducia na chitiwa.
bro.
Aya, acha nikuulize swali. According to venye yeye amesema, alikuwa there was something yeye na Sara hapo before. Hiyo ni swali nakuuliza. There was something. Sawa? Na ulisema yeye wewe ndo ulikataa ule dem.
Sure.
Wewe ndo ulimkataa.
Kabisa.
So kama yeye ndo alimkataa, maybe na yeye alikuwa anataka something kutoka kwako, you never know. So akaamua kuchoma kwa.
So alikuwa akataa Sara ndo akujie bibi yangu, si ndio?
Maybe acha nikuulize. Acha
Bibi ya yani wewe unakula uchafu ya msee.
sikiza Gavin, eh. Gavin, sikiza, sikiza.
Sasa sisi umemkiss, umefeel aje hizo lips zangu?
Nini?
Au umeenjoy kunywa mate yangu?
Mate gani?
Basi.
Umefurahia sana, si ndio?
Ukiongea hivi unaipeleka inakuwa hakuna solution tutamake.
Yaani
Sawa?
nika mtu akuja leo kwa kitanda yako na achukule ni yake. Na ujimake feel comfortable tu vizuri.
Okay. Sawa. Wewe kwanza ongea kitu unajua. Ukitaka tusuluhishe, utanyamaza nikwambie idea yenye niko nayo. Huyu atoe idea yako nayo na wewe yenye uko nayo.
Ah, ongea.
Tusaidiane kiwanaume. Sawa?
Unajua Jay, hapa hivi kama mtu hataki kusikiza, it's better tu kitu ishe. Sawa? Mimi niingie tu mtaa nirudi shughuli zangu.
Unaenda ujifiche vile umejificha ukosa kwenye simu.
Hata nikijificha, hata nikijificha, simu ni yangu.
Hiyo ndo kazi yako.
Mimi ndo niusema ndashika ama sitashika.
Si ndio? Na mbona kwanza ushikagi? No.
Unasikia?
Ufala hata shikagi simu msee.
Simu ni yangu, simu ni yangu. Mimi ndo nitaamua ndashika ama sitashika. Na kuna kitu unaweza niambia na simu yangu.
Wewe kwa hata usiniongelee. Ongea na huyo, anaweza tunini kwanza.
Ah.
Guys, sijui ni kwa nini, sijui ni yani
Yaani natetemeka, yaani nahisi kwanza hata
Hata upigwe na radi.
na si ati unaongea tu vile unadai bro bana.
Unasikia?
Cheki.
Usiongee vile unataka.
Hata upigwe na radi.
Usiongee vile unataka, sawa?
Mimi hakuna kitu unaweza niambia.
Si ati uongee vile unadai.
Cheki buda. Tulia, tulia, tulia.
Hapa ni unajua?
Sawa, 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 tulia, tulia.
Najua ndo nisikize. Kwa heshima yake nitaketi. Na usiongee vile unadai.
Kwani mimi nimesimama? Si hata mimi nimekaa.
Brother, tunaweza toka hapa Katambe Katambe roho safi.
Kwani shida iko?
Eh, twende. Ah, mimi let's go.
Acha ufala, kaa chini tuongee.
Kwani shida iko?
Toa miguu, simamisha miguu twende.
Kwani ni yako?
Hebu kaa chini, kaa chini.
Wewe ni fala sana.
Acha mambo mingi, kaa chini tuongee. Acheni mambo mingi.
Payuka tu payuka, unakulia watu bibi.
Hata uniite fala, hata kwani wewe ndo chopi ukiniita fala?
Ah, mi kwanza mimi ni mwerevu, siwezi kulia mtu bibi yake. Siwezi kuja hey, yaani
Buda, mimi hukula chakula imepikwa na mabibi za watu.
wewe unakulaga chakula watu walishaonja bana.
Si ati nakula mabibi za watu, acha ufala.
Ndio unakuja tu mtu akidishi ndio unakuja nisaidie ukule. Stories za high school achana nazo bro. Yaani chakula za high school ndio unakuja wadhani pia bibi. Yaani laana tu ndio unajitakia.
Uko na ufala sana.
Oh, umeniita tufanye nini?
Sasa kama mtaki kusikiza.
Juu mse hata ni vizuri alikuwa hatungepatana naye. Hatungepatana naye.
Mr. Mike ako hapa kumaliza hii maneno.
Unaweza maneno gani?
Sawa, and I guess pia wewe.
Hataki kuadmit bana.
Ni admit kitu yenye ni uongo.
Hey brother. Sawa.
Ni admit kitu ya uongo.
Cheki.
Siwezi admit nikufurahishe.
Seri tu Sarah kama hivi.
Hiyo nao sahau. Siwezi.
Sikia vile anaongea.
Siwezi.
Na vile sasa yako na roho tu. Yaani
Sasa mimi nataka nifanye nini?
hadi mse hadi hata penye alikuwa anakaa alihama. Hata sijui alihama wewe. Ndio maana nikwambia hata hizo simu hashiki. Kuhama alihama pia. Ndio yako hapa.
Buda, hiyo ni maisha yangu. Unasikia? Maisha yangu achana nayo kabisa. Poa.
Okay.
Hata ili bro iishe saa hizi.
Ah, iliisha mimi si ati iliisha, iliisha msee.
Iishe saa hizi. Mi kwangu inaisha saa hizi.
Mimi hata kwanza, si ulikuwa unasema ati ulikuwa unasaidia kumdate.
Juu nimeishi kukuaminia.
Nataka umsaidie hata nataka kuona vile utasaidia mtoto. Si una mkidi? Acha tuone vile mtoto utamlea. Acha vile unafanyaga hapa kucheza cheza tu na watu huku vile nilikuwa nakunyamazia. Wacha tuone kama unaweza settle na mtu mmoja, utake off pia mtoto. Si mimi sikuwa najua kazi.
Siwezi lea mtoto wangu.
Si nilienda majuu. Si ulikuwa bado unakula, si ulikuwa kula vitu zangu.
Siwezi lea mtoto mwenye si wangu. Siwezi, hiyo nasahau.
Ukienda na bibi si ilikuwa ni yangu.
Siwezi kula, sikiza, siwezi lea mtoto mwenye si wangu.
Umesahau consequence ya kuja na
Sawa? Na kama tunataka kuniachia bibi yako bro, ai mpeleke children's home huko.
definitely uwezani.
Si ati uniletee mimi.
Watu wazima waendaga children's home.
Wewe mpeleke huko.
Sasa ni fala. Mimi kwa siwezi bonga naye tena.
Sawa. Si wote hapa tunakuwa wajinga.
Hata ni kama tu ana admit tu alikuwa amejibamba.
Vile mnaongea, wacheni niwaambie, mnakuwa wajinga juu mnatoa siri zingine zenye hatufai kujua. Sawa? So tuachane na ufala, tu focus na ile kitu yenyewe.
Mtu yaani
Sikiza buda, sikiza wewe, sikiza. Kitu iko hapa ni mimi nikiangalia story yote sija get kupatana na Sarah.
yaani
Sawa? Na Sarah I guess ako na story to tell. Si ndio?
Hata huyo ndo anafaa akuja aseme Kenya anajua na aseme ile ukweli yenye iko.
sasa alikuwa vizuri wakidate na hata sijui mbona alimwacha.
Kwa sababu
Hata
wale washuhudia wakidate.
kwani si ni best yangu hata nichapia kati ya dem ama kijuana naye. Sasa nichapia mawantu hapa pale.
According to him hakumdate, ni ile ilikuwa
Whatever, uite courtship, uite kujuana, uite vile utaita. Na
lakini unaona buda, acha nikwambie pia kitu kingine. Hata kama uko na hasira aje, kuna kitu kingine inaitangwa kuvuka mpaka. Hufai kuingilia sana. Yeye pia hajaingililia ile life yako na wife yako sana.
Kulala bibi yangu si kuingilia sana.
Ndio nasema hajaiongelelea, hajaisema.
Ni kuingilia kidogo.
So wakati umeisema ndio mbaya. Wacha hiyo yenye imefichwa yenye hatujui, yenye inasemekana wewe unajua alikuwa anakula na yeye hajui kama alikuwa anakula, ndio wakati tutajua tuone venye tutapanga hii maneno. Sawa?
Najua hata I think kusema kweli hapa hivi.
Unajua ni aje?
Najua Sarah atakuja. Hii kitu yote kwetu lay down eh. Si ndio? Alafu najua
Nakusikiza.
yaani mbona
Unajua bro, sikiza.
nikuulize, hebu kwanza hebu nielezee. Ndio uanze kudate bibi. Mlianza na aje kwanza?
Unajua bro, mimi nataka kwanza kitu.
Kama family friend, yani juu unakujaga kwangu ukaona sasa juu unaingiaga kwa nyumba hata bedroom pia iko sawa.
Unajua bro, acha Acha sasa hapa tuongee kaa watu wazima.
Si ndio? Ndio shida ya kukua single.
Unaona? Hata nikuwe single haina mambo. Unasikia? Nataka nikuulize hivi. Sawa? Tumeishi na wewe for like tumejuana kutoka like hata siwezi sema ni lini but ni tene. Unaona? Na tukikuwa hivyo, sijaiona siku hata moja ati tumekosana ati juu ya kitu. Si ni kweli? Mi na wewe, sikiza bro. Wewe unajua zile siri zangu deep zote. Hakuna kitu yangu hujui, si ni kweli? Zako kuna zenye hata moja sijui.
Najua.
Ukorofi zote zenye umechapa sinajua.
Ndio.
Si ndio? Itakuwaje nikuje nikukosea heshima?
Sasa hiyo ndio maana tuko hapa.
Unaona?
Kitu cha kwanza explain picha.
Itakuwaje? Unaona?
Explain tu picha. Yaani
Sikiza, mimi nataka iko hivi. Unajua?
mkondeze. Yaani you guys are naked bana.
Sikiza bro.
Yaani
Hapa hivi hakuna ticha nini ama nini. Sawa? Huyu msee ndo amefanya ni kama hapa. Na nikikama hapa ni heshima yake na heshima yako. Unaona? Wewe mwenyewe unajua kutafuta clients wetu venye yuko kwa ngori. Si unajua hivyo? Huyu msee anakaa client tu moja ananitumia link, ni aje manze, hebu check hii vida. Sawa? So mi sasa hiyo kitu ndo maana hata ikabidi nitafute ujango.
uli feel aje? Lakini mimi nikikupigia simu iende tu busy juu yangu si kitu ya maana.
Sikiza.
Hadi uambiwe na msee nje, si ndio? Mi kama brother wako nikupigie, nichape.
Sikiza, iko hivi. Wewe mwenyewe unajua shughuli zenye tu chapa. Na unajua venye kuenda. Daily unajua venye shughuli zetu ziukua. Unaona? Kutoka asubuhi mpaka jioni. Unaweza pata simu zenye nimepiga ni kaa moja ama mbili. But zile zenye nimepigwa na clients the most. Client anakupigia 2 hours. So utakatisha 2 hours, hii ni kitu unajua inaleta mboka hapa hivi. Alafu sasa nishike tu simu tu hapa hivi kando kiasi. Nikatishe tu kwa siri kwanza nimalize ndo nikushtue.
Au umenipigia simu hata wakati umemaliza.
Shida inakuanga na maliza usiku.
You see ati kila siku kila time ni the same timing. Kuna ile wakati naweza kupigia na unaona tu hii simu like nje inaingia tu vizuri. Wacha na ile ni unaongea client ama uko busy. Hii inaingia unasikia tu ina ring. Inakatika. Mbona hizo masiku kadhaa hujanipigia?
Unajua bro,
Yaani inachukua hey.
tufanye tu hivi. Nimekuja hapa kwa heshima nyinyi wawili. Sawa? Na nikikuja hapa, sijakuja ati hii ubeshte iishe ama nini. Una get?
Bibi yangu Jay bana.
Sikiza, sikiza bro.
Huyu ni wife.
Sikiza, sikatai. Ile heshima yenye nimewapeanga hizo kutoka mjuane mpate mkidi mpaka saa hizi. Si kitu ati naweza kaa mtu niharibu tu hivi hivi. Sawa? Unasikia? Hii kitu sikiza bro.
Mzee, ndoa yangu imeharibika bro. Yaani
Ni sawa, sikatai. Unaona? Na ikikuja iharibike, ni juu wewe mwenyewe ndo niliona unacheza udem yako. Ukisema ati ni juu yangu.
nilikuwa namcheza na
Unaona? Si bro, hii kitu nimeifuatilia kutoka mwanzo. Si hakuna kitu nilikuwa najua. In fact hata nilishtuka umerudi.
so wewe unanijua mimi kama player, si ndio? Kwa hiyo miaka yote tumejuana mimi ni player, si ndio?
Okay, kitu anamaanisha ni yenyewe ulipatikana ukicheat. Si ni hiyo ni kitu
Mi nilicheki vida
Nilicheat kwa nini? Si kwa sababu yako.
kwa sababu yako.
Hata sisi kuna mdenge mngeza kwako na boli yangu kwa sababu yako.
How sure are you ni mimi? How sure are you ni mimi?
But tunaweza ita huyu Sarah kuja. Inaonekana ndo ubanja naye mimi unaweza muita?
Haina hiyo hata ina mambo.
Ama mwambie ex ampigie.
Sikiza.
Habibi aweza mpigie, uongee nao huko hivyo.
Sikiza. Tutafanya hivi. Ndapea Morio namba ya Sarah. Sawa? Enye anatumia saa hizi. Enye mimi niko nayo.
Unaona?
Sawa? These people.
Ni kitu wanajua nini wanafanya.
Ni sawa, mimi sikatai.
Okay, kwani namba inahusiana na vile vitu unafanya?
Ah, ni sawa, ni sawa.
So acha ongee.
Tuache tumsikize, ndio.
Unasikia? Ndafanya kumpatia namba.
Yeah, mimi nitatafuta Sarah.
Huyu atamtafuta. Siku yenye anampata anatuambia si tunakama. Unasikia? Mimi hiyo siku hata ndafika hapa hivi asubuhi na mapema.
Ukweli yote use?
Story to solve.
Usianze vako vako zako sijui simu sijui ni.
Sikiza.
Na hiyo siku
Hii si ati ni nini. Sawa? Mimi nataka ile ubeshte yenye
conversation zote ziko kwa simu tunaona hiyo siku.
kila kitu. Mimi hakuna kitu, hakuna ati kitu ati hata moja ati nafuu.
Tunaona hiyo siku.
Nothing. Hakuna. Sawa?
Okay, ni sawa, mimi naweza enda sasa. Tushaelewana. Naweza isha.
Okay, sawa.
Yaani sina hii time jo.
Sawa sawa.
Lakini acha tu nikwambie kitu moja bro.
Sema hata mbili. Mimi nasikiza.
Sikuwe fala, nakwambia kitu moja. Usiniambie niseme hata 10 ama nini.
Sema hata tatu mbili, wewe sema zote. Mimi si hakuna kitu nataka.
Mimi nakwambia ni hapa mi siwezi kuita bro tena.
Haina shida.
Hadi
Ile siku yenye Sarah atakaa hapa hivi ndo utaniita bro.
mimi.
Umesikia? Ile siku yenye Sarah atakaa hapa hivi utaniita bro.
Je, naweza enda?
Sawa sawa.
Mimi najua siwezi kaa hapa hivi nikideal. Pigia Sarah. Mpigie. Akupe maana mimi yenyewe hii. Nani? Cheka, unaona meno unaonyeshwa?
We, ndio hizi.
Mjinga. Yaani, oya.
Hakuna haja mshinde uki point point. Si ushasema unaenda.
Ni sawa bana.
Sawa, tutatafuta nani?
Si ati nita point vile nataka. Umse akwendeni huko bana.
Mimi huwezi ni point. Unani point ka nani?
Bwana Gavin. Umesikia sasa maneno yenye imekuwa ikigo through.
Ah, mi hakuna mtu anaweza niharibia jina huku nje. Wewe tufanye hivi. Takupea namba ya Sarah, mtafute, tupatane hapa. Siku yenye tutapatana hata kama ni next year, mimi sina mambo. But hiyo siku ndio Mori ataniita bro.
Uko sure kabisa hujafanya neno?
Nimekwambia, hiyo siku yenye Sarah atakalia kiti ndio ataniita bro.
Mm.
Wacha saizi aniite venye anajisikia.
Ako na hasira mwelewa.
Hata mimi mwenyewe niko nazo lakini na try kujicontrol.
Unajua yeye na wewe ni different kidogo. Unajua yeye anaamini umemkulia bibi bwana. Unajua mtu mwenye amekukulia bibi hata wewe huwezi kaa karibu na yeye. Naelewa, utaona yeye ni kama shetani kwa sababu ukiangalia kama ulikuwa rafiki yake alafu tena akapata mahabari na nini na nini.
Eh bwana, wewe ukicheza pale tumetoana na huyu Morio.
Yeah, so sijui na pia kama una understand kwenye mmetokana hivyo, sioni reason pia ya kutomtafuta wakati ulijua hiyo maneno yote hivyo.
Ndio maana nimekam. Unajua, mimi naweza sema hivi.
Hata kama uko busy aje, unajua.
Ah, sikiza bro.
Mm.
Naweza sema hivi.
Mhm.
Hii kitu nimejua ile out of the blues. Unaona imekuja tu wa.
Mhm.
So, ndo ni try kuidissect nielewe. I had to kuangalia pale imeanzia. Ndo nikam sasa kila kitu ikiunveil hadi nijue pale yako saizi ni ile state yako. Unaona? So ndo nikasema hii kitu haina haja niekelee kitu ya uongo.
Mhm.
Na ingekuwa ni kitu ya ukweli, mi ungeniona hapa.
Mm.
Sawa? Hata Sarah kuja hapa hivi aseme ni ukweli, mi naweza try kupata hiyo evidence.
Mm.
Unaona? Na niko sure kitu ya kwanza Sarah anajuana na madesigner kadhaa wenye nimemuka hapa na pale. Unaona?
Mm.
So these people tumekuwa tunafanya nao kazi. So you can imagine ile hiyo concept tu kiasi hivi ya graphic design, Photoshop and everything venye inaweza ingiana. Unaona?
Yeah.
Ndio maana hii kitu ikakuja ikakuwa venye iko. Cause huwezi niambia okay, mimi mwenyewe venye niko body hivi, huyu msee ukimwangalia kwa picha ni mslim na si mimi.
Mm.
Unaona? Na ingekuwa ni mimi ningeadmit yenyewe ni mimi.
Mm.
Hata huyu ningemtafuta nimwambie yenyewe unajua ni aje Morio, kuna venye nilifanya blunder. Unaona? It's better nichukie nikimwambia ukweli kuliko ile ninyamaza ishi tu kuumika yeye mwenyewe juu yangu.
Ukweli.
Unaona? So kenye tu tutafanya, hii story ishe, wacha Sarah kama hapa aseme venye anajua, aseme ukweli.
Mm. Mm.
Isikuwe ati anaenda hivi hivi. Unaona? Aanze kuniharibia jina huku nje.
Huku nje.
Na hii si kitu fiti actually.
Hapo sawa. Mi sioni kama mi naona umejibonga poa na the best part ni kama uko ready ku face the truth.
Mi niko ready.
Kufight hiyo maneno mbaya mbaya yenye yote unaambiwa.
Mi niko ready.
I'm also ready manze, nione kama at least for the first time tutakuwa tumepata ukweli, unaelewa?
Mi niko ready.
Yeah, mi nitashukuru sana kuja.
Wacha kamiko.
Si ndio?
Mi nashukuru.
Nashukuru sana kuja. Sijali huyu jamaa ako na hasira yake mingi. Sawa.
Ambia sasa apeleke kwao bana.
So guys, I appreciate a lot for your time. Thank you for watching. Wacha tuone vile kutaenda. These new guys tuone venye tutaelewana nao. Keep the support on, keep subscribing. Road to 100K. One Kenya. One love.